Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, mada yetu ya kikao chetu hiki chema ni kwa unwan ziara ya kisheria ni ipi? Ziara ya kisheria ni ipi? Sababu ya unwani hii ni kwa kuwa tuko katika masala ya kufanya ibada, na ikiwa ibada kwa maana ya jina lililokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu katika maneno na katika vitendo, za uwazi na za siri, zilizo dhahiri na zilizofichika, basi kinachoingia kwenye maana ya ibada hufaa kufanywa kiibada. Na tuwe makini sana, na lengo liwe ni kufikia kwenye usawa utakiwao kwa sharia kulingamana na mwenye sharia alivyoweka lile jambo. Nia iwe ni hiyo, na nia iwe ni mtu kusimama kwenye usawa. Baada ya usawa asiondoke kwenye usawa. Ukamilifu ni wa Mungu, waweza ufanyavyo ukaona ndivyo, kumbe sivyo. Na mwenye kukutanabahisha pengine asikutanabahishe kwa kuona kibinadamu, kintanabahisha tankosa takuwa si wetu tena. Tusipelekeni kidini hiyo dini, tusipelekeni hivyo dini, tuipeleke pale panaponidhihirikia kwamba kuwa ni sawa. Hata babangu na mamangu kama hako katika sawa, mimi tabaki kwenye sawa, kisha nitafute mbinu muafaka za kumvuta mamangu na babangu aye nilivyofahamu naye afahamu. Pengine pale nilipopata taufiki mimi katika kuelewa, iko siku ya taufiki yake ambayo sio ile yangu. Sasa wewe utabaki kwamba kuwa ni mamangu na babangu maskini hajaelewa, lakini iko siku yataelewa. Lau tutaenda kihivyo kidini, hataondoka mashakili yote, lakini mengi tungeliyatatua. Sasa nataka unikochi vizuri sana. Kwanza, ikiwa jambo twalifanya ni ibada, ibada kwa mujibu ya walivyowazungumza wanavyoni wa sharia, kuna msemo wasema al-ibadatu tawqifia. Hivi wasomi wakituambia al-ibadatu tawqifia, huwa maana yake ni nini? Sasa nataka sote tujue maana yake. Yatakayokuja mbele ya safari ya muhadhara, haki utakuwa kila kitu kikiweka pahala pako. Weka nia njema, weka nia njema. Mafhumu? Nia njema gani? Yataka mfahamu sawa. Mafhumu? Nende kwenye usawa. Na weka kwenye nia yako, sitaki niweke haya limenibainikia hivi, basi nikiandama hivi taonekana mbona imekuwa hivi. La, siku zote sisi tuweza kufahamu hivi na ikawa ni hivi, au kawa ni vile na ikawa si vile, ni hivi. Sasa nataka tuwe umakinifu kwa saa chache sana kwenye kipindi hiki ambacho ni finyo sana, Kwa mada ambazo zataka ufafanuzi sana. Nini maana ya kusema al-ibadatu tawqifia? Ukisikia al-ibadatu tawqifia, maanaha la tathbutu illa bishar'i, ibada hazithubutu isipokuwa kwa sharia. La biarai nnasi, si kwa fikra za watu. Fala yajuzu an yataabada bishaiin, mtu haifai kufanya ibada ya chochote lam yashra'ahu Allahu imma fi kitabihi au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mtu hafai kufanya chochote ambacho Mwenyezi Mungu hakukiwekea sharia katika kitabu chake, ama Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuweka sharia katika sunna yake. Hii ndiyo kitu kusema al-ibadatu tawqifia, ni kwa kuwa ibada zako siku zote hakikisha ya kuwa ni ibada ulioambiwa kufanywa iliyowekwa sharia na ashari'u, ni ibada ulioambiwa kufanywa ambayo imethubutu kwenye sunnatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndipo katika wanavyoni wetu wakubwa Ash-Sheikh Al-Fauzan, sikiliza anavyosema: amma man ahdatha shay'an, ama mwenye kuzusha chochote, lam ya'mur bihi shari'u, ambao aloweka sharia hakuamrisha, minal ibadati, katika ibada, au makaniha, au pahala pa ibada, au zamaniha, ama wakati wa ibada, zama za ibada, au sifatiha, ama sifa za ibada, basi itakuwa si ibada, ni uzushi, fahiya bid'a. Sikia vizuri sana, mwenye kuzusha chochote ambacho Mwenyezi Mungu aloweka sharia hakukiweka katika ibada, ama pahala pa kufanya ibada, ama zama za kufanya ibada, ama sifa za kufanya ibada, basi hiyo si dini, si sheria, ni uzushi. Ili iwe dini, iwe sharia, iwe si uzushi, ni vipi? Ni ibada tufanye pahala alipotuwekea Mungu. Ibada fanyeni hapa, pale pahala pia ngoja uelekezwe na Mungu. Ama zama, ibada hii yatakaifanywe wakati fulani, lazima uandame ule wakati. Kama mfano alhajju ashhurun ma'lumat, alotuwekea ni Mungu. Au sifatiha, ama sifa zake. Hii ibada yatakiwa ifanywe kinamna kadhaa kadhaa, sikufanya wewe, ngoja uambiwe namna za kufanya. Hivi ndivyo namna akusimama pale alipokusimamisha Mola wako aliyeweka sharia kwenye kufanywa namna ibada. Sikia vizuri sana. Wama shara'ahu Allahu wa rasuluhu kana mashru'an, alichokiwekea sharia Mungu na mtume wake, hilo jambo huwa ni mashruu, ni jambo lililowekewa sharia. Ndipo Ahmad na wengineo min fuqaha alhadith, katika mafakihi wa hadithi walikuwa wakisema hivi, sikia: fala yushra'u minha illa ma shara'ahu Allah, hakuwekwi sharia katika ibada isipokuwa lililowekwa sharia na Mungu aliye ambaye ndiye aliyoweka sharia. Wa ila kama hutafanya jambo ambalo limewekwa sharia na Mungu, dakhala fi maana qawlihi ta'ala, ataingia kwenye maana neno la Mungu aliyetukuka, ambaye nimesikia imamu katika rakaa kwanza ama pili akiisoma hii, akapita kwenye aya am lahum shuraka, ama wao wanawashirika, shara'u lahum min ad-dini, walowawekea sharia katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambacho Mungu hakukiidhinisha. Ina maana idhini ya sharia nda Mungu. Sasa kama hawa hufanya hivi, wanawashirika watu wao Waliowaamini wanaowawekea sharia, lakini hiyo sio ruhusa ya Mungu, sio idhini ya Mungu. Ina maana gani? Ina maana la kufanya liwe la sharia mpaka aloweka sharia atuambie fanya hivi. Tayib, ndio Ibnul Qayyim, hii ni aya 21 Suratu Shura. Ndio Ibnul Qayyim Al-Jawziya, sikiliza, asema waman tadabbara ahwala alalami, mwenye kuzingatia hali za ulimwengu, wajada kulla salahin fil ardhi, atapata kila ufanifu na uchengefu na maslahi katika ardhi. Fasababuhu tauhidullah, sababu yake ni kumpwekesha Mungu, wa ibadatuhu, na kumwabudu Mungu, wa ta'atu rasulihi, na kumtii mtume wake, wa kullu sharrin fil alami, na kila shari duniani, wa fitnatin, na kila fitina, wa bala'in, na kila balaa, wa qahtin, na ukame, wa tasliti aduwin, na usaliti wa adui, wa ghairi dhalika, na mengineo. Fasababuhu, sababu yake mukhalafatu rasulihi, ni kumkhalifu mtume wake, wad'awatu ila ghairi llahi wa rasulihi, na kumlingania si kuwa Mungu na mtume wake. Waman tadabbara hadha haqqa tadabburi, sikia maneno ya Ibn al-Qayyim, na mwenye kuzingatia haya uhakika wa kuzingatia, uzingatie ya ukweli kwa kutaka ukweli, ndio maana yake. Wataamala ahwala alalami, na akazingatia hali ya ulimwengu, mundhu qama ila al'an, toka ulimwengu simame mpaka leo tulivyo, wa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, na mpaka Mungu airithi ardhi na vilivyomo juu ya ardhi, wa huwa khairul warithin, na yeye Mungu ni mbora wa wenye kurithi. Wajada al-amra kadhalika fi khassati nafsihi, atapata jambo ni hivyo hivyo kwenye nafsi yake hasa, kwamba ufanifu uko katika kumpokesha Mungu, kufeli kuko katika kumkhalifu Mungu na kumkhalifu mtume wake. Wa fi haqi ghairihi, hata katika haki ya mwingine pia ataelewa hivyo, umuman wa khususan. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Nimeyapata kwenye volume ya 3 safa 525 katika Badai'ul Fawaidi. Mimi nakupa kitabu na namba volume pamoja na peji, pengine kwenye talabatu ilm, ili ende ahakikishe nimenukuu kweli Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika hichi kitabu, ama kufanisha maneno kuwatoa munavyoamini eti muje kwa ninavyoamini. La, kuwa huru katika ukweli na uwe huru katika usawa kwa misingi ya kubainisha na kuhakikisha na kutefuta, ili ukisimama kwenye sawa huna lawama. Nimesimama kwenye sawa aipendao mpenzi wa sawa, haki alontuma wa haki Allah jalla jalalu. Ndipo Ibnu Taymiyyah, na ni shekhe wa Ibnul Qayyim al-Jawziyya, sikiza namna wanavyoozesha maneno, kwa sababu lengo lao walikuwa kuleta ufanifu duniani wa kidini, kwa kuwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameleta katazo la ufisadi usifanyike baada ya kusilihi ardhi, na haiwezi kusilihi ardhi bila misingi ya sharia ya Mungu. Kutengea kwa ardhi kwa misingi ya sharia ya Mungu, na kuharibika kwa hii ardhi na venye ardhi kwa misingi ya kukhalifu sharia ya Mungu. Ibn Taymiyyah asema katika Al-Istiqamatu volume ya kwanza safa 466, kathratu dhunubi ma'a sihhati tauhidi khairun min qillati dhunubi ma'a fasadi tauhid, wingi wa madhambi pamoja na tauhidi sahihi. Una madhambi tele, lakini tauhidi yako sahihi ni bora kuliko madhambi machache lakini uchafu wa tauhidi. Wewe ni mchafu katika tauhidi na madhambi machache. Subhana, waambiwa Wingi wa madhambi na tauhidi sahihi ni bora kuliko uchache wa madhambi lakini tauhidi feki. Haya ni maneno ya nani? Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sawa, mumenipata kwamba kuwa ibada ni jina lililokusanya analolipenda Mungu katika maneno na vitendo, vasiri na vadhahiri. Kwa hivyo kila neno zuri ukilinena umefanya ibada kimaneno. Kila neno ovu ukilinena umefanya dhambi katika maneno. Sawa hapo jamaa? Kwa hivyo neno zuri ibada, mkweli halingii kitu kwenye ibada iwapo alopewa jukumu la ibada hakutupa zile lamahati miale ya kuona hii ni ibada, kwa sababu yatoka kwa alopewa jukumu la ufafanuzi wa ibada. Isma, alkalimatu tayyiba. Kwa nini iwe sadaka? Kwa sababu sadaka ni ibada. Shufta, alkalimatu tayyiba sadaqa, sadaqa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan. Kwenye hapa kuna waqulu linnasi husna. Yate hapo tutaimaliza aya. Waman ahsanu qawlan mimman, waman ahsanu qawlan, tena nani nzuri sana, si nzuri tu, nani nzuri sana wa maneno kuishinda mwenye kulingania watu. Ina maana maneno dini. Ukinena maneno mazuri umenena ya dini. Haya, turudi kwenye haya. Nidau rahmani li ahli liman, muito wa Rahmani kwa wenye imani, muito wa Rahmani kwa wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kama haya maneno mazuri si ibada, hakungekuwa na tija mbele. Yuslih lakum wa yaghfir lakum wa man yuti' llaha wa rasulahu fawzan adhima. Lakini angalia, kumuasi Mungu na mtume kimaneno si ibada, ni dhambi. Iqra qawla Allahi ta'ala, wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla, kwa sababu si dini, si ibada. Lakini angalia dini, ibada kwenye maneno umepewa natija utakaopata kwa afae kulipwa mwenye kufanya ibada. Lakini maneno yasiyokuwa ya dini, basi hupati thawabu kwa sababu hukupata la dini. Sasa ikiwa umelipata hapo, hizo ziwe ndio dira zako ndugu yangu katika muhadhara wa leo, iwe ndio ramani yako kwenye muhadhara wa leo. Wewe angalia ibada ilivyozungumzwa na angalia jinsi kitu kulipwa kwako kimaneno na kulipwa kwako kivitendo. Ma hiya ziyaratu shar'iyya, ni ipi ziara ya kisharia? Nimekupa boya kuogelea nayo, ukiiata hiyo boya atakayezama nani? Ni wewe mwenyewe. Sasa shike ishike boya. Nikikusudia ishike boya, hii ni lugha yetu ya kibaharini, lakini tukiitumia hii lugha ya kibaharini ya kwenda kulisawazisha na lenye sharia, huwa nkukurubisha maana, ndu wangu uelewe vizuri sana. Nikikwambia ishike boya vizuri usizame, kwa sababu sikukuamini baharini ndipo kakupa boya, na pahala hapa pengine sikutakuamini kwa kuwa pengine maneno atakuchachiza kwenye ufahamu, na watu hutofautiana kufahamu. Kusudio langu ni kwa kuwa pale aliposema Mtume adhu alaiha binawajidhi, ndiyo hiyo kuishika boya.
Kwa maana kitu kikishika kwa magego yako hakitoki. Mafuhumu? Sasa zuia hapa, ni nini ziara ya kisheria na kusudio letu sisi leo kuja kuzungumza ziara ya kisheria nini? Nataka unifahamu ya kwamba ziara ya kisheria takwambia yalivyosemwa na wanavyuoni wa sharia, kusudio lake ni hili. Maana ya kilugha ziara nkuntembelea mtu, lakini hatuko kwenye kuntembelea mtu kwenye uhai wake, tuko kwenye kuntembelea mtu kwenye ameshakufa. Ndio kasema makusudio yetu nini? Makusudio yetu ni matembezi yetu kwenda kutembelea maiti wetu. Tayeb. Kwa hivyo qasduna huwa ziyaratul quburi, makusudio yetu nkuzuru makaburi. Sasa ili niwarudishe kidogo, je, kwenda kuzuru makaburi yataingia ndani ya ibada ama nje ya ibada? Ili tuwafikiane ni mapema. Kuabudu makaburi, astaghfirullah, kuzuru makaburi yaingia ndani ya ibada ama nje ya ibada? Sisi tukenda kuwazuru wenzetu, mama zetu, mashehe wetu, mafuhumu, tukiwatembelea huwa tuko kwenye ramani ya kufanya ibada ama twenda tu kama kwenda bichi kutembea ama nini? Kwa hivyo nataka kujua kwamba twafanya ibada ndani ya ibada ama tuko nje ya ibada. Waislamu waheshimiwa, tuko ndani ya ibada, sio? Ikiwa tuko ndani ya ibada, kuna maneno ya kiibada yalopewa jukumu la kufafanua ibada yatakayanenwe kule. Ukiyanena ndio mkweli ni ibada, ukiyanena sio, si ibada. Mimi nitaka tufahamiane hapo tu. Kwa hivyo tumekubali kwamba kwa kwenda kutembelea makaburi kule ni ibada, kwa sababu aziyaratu fi lughati alqasdu, ziara katika lugha ni kukusudia. Kwa hivyo na wewe umekusudia kwenda kuzuru makaburi. Yuqalu zarahu yazuruhu ziyaratan bimaana qasadahu wa zarahu, amekusudia kwenda kufanya hiyo ziara na amenzuru aliyotaka kwenda kumzuru. Katika al-urf wa fil urf, kwenye ile mazoea na ada, qasdul muzawwari ikraman lahu wastinasan bihi, ni kumkusudia mwenye kuzuriwa kwa kumkirimu yeye, wastinasan bihi, na kutukua, yani istinas, kujiliwaza. Mafhum, kujiliwaza. Tayib, zairun ni fa'il aliyefanya kitendo cha hiki cha kuzuru, min fi'li zara. Sasa ule unayenzuru Waislamu uko wapi? Uko wapi ule ambaye tumekwenda kunzuru? Na twende ni kistaarabu, venye kuchwambia chwambia chuzungumze ni kisiu. Kuzungumza kisiu kuzungumza kistaarabu, nsiu na ustaarabu katika kuzungumza. Ukizungumza haneni, unyamaza kimya mpaka ukimaliza, kisha kwambia hai nawe nyamaa les kadhalika. Ndio ustaarabu wa kunena. Na chukinena kinamna hii, tuko katika safari ya usawa wa hili tulilonalo, ili tufahamu tupachapo na tufahamu tukosapo. Mwasemaje hapo waheshimiwa? Barakallahu fikum. Tukenda kuzuru, twanzuru mtu uko ndani ya kaburi, sawa. Ikiwa twanzuru mtu uko ndani ya kaburi, kaburi nini? Kaburi ni almakanu yudfanu fihi almayitu, ni pahala azikwawe maiti. Wingi wake ni kubur, na kaburi ni ibara ya shimo kwa kiasi tu hata cha mita 2, wengine wamesema, alaysa kadhalik, La yatajawazu lmitrain fil ghalib, huwekwa ndani yake juthatul insan, maiti ya mwanadamu. Wa yughatta biturabi baada dhalika, kisha akafinikwa ntanga baada ya hapo. Hiyo ndiyo kaburi. Kuna na kipande kile kiasi kile kilichotimbwa cha ule mwenye kuchua kaburini, hawakuata kitu wanavyoni. Watusamma qit'atul ardi allati tukhassasu lilquburi bilmaqbarati, huitwa kile kipande cha ardhi kinachohusishwa kwa kaburi, mara akawa ni makaburi, kaitwa almaqbara. Yaqulu ulama, ulama wetu wasema, sikia maneno ulama, tushra'u ziyaratul quburi, kumewekwa sharia ya kuzuru makaburi kwa lengo gani? Lilittiadhi wa tadhakkuri alakhirati, kwa lengo la kupacha mawaidha na kuikumbuka akhira. Tena ndugu zangu katika imani, hili la kuwekwa sharia ya kuzuru makaburi kwa lengo la kutukua mawaidha na kuikumbuka akhira, basi halianzi kwenye kufukiwa mtu, laanza toka mtu akate roho kwake, bali laanza kwenye sakaratul maut. Wewe hapo uanze kutukua mawaidha, akisha kukata roho mawaidha, mpaka kufika kwenye makaburi, mpaka kumfukia, wewe uwe unatukua mawaidha. Ulama wetu wasema hivyo. Wadhalika lima thabata fil hadith, hilo kwa ilivyothubutu katika hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inni kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nawakataza kuzuru makaburi, sasa zuruni. Fa innaha tudhakkirukum alakhirah, kuzuru makaburi kuna wakumbusha nyinyi akhira. Wewe ukienda kuzuru makaburi sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mimi niko juu ya mgongo wa ardhi, nimekuja kumtembelea mtu ambaye uko kwenye tumbo la ardhi. Hivyo hivyo watakuja walioko juu ya ardhi na wewe uko kwenye tumbo la ardhi kama wenzako, hakadha. Kwa hivyo kwa takatafakuri na kwa takatanabuhi na fikra nitakueleza ili tukubaliane fikra, mtu kufikiri manake nini kiakili na kidalili. Wallahi ma uridu illa alislaha mastata'tum wama tawfiqi illa billah, sitaki lolote mimi kwenu, ntaka islahi tu muelewe yalivyo, kwa sababu siku zinapita na twakimbilia kwenye safari hiyo. Sote twakimbilia kwenye safari hiyo, tuachana mkono, tuachana mkono, mara hii ardhi itakuwa tupu. Basi insha Allahu taala twendeni kwenye safari kisheria, twendeni kwenye safari kisheria. Tayib. Sasa Mtume kasema, inni kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Safi. Wa fi riwaya, na katika riwaya, wala taqulu hujra, musiseme hujra. Nini manake wala taqulu hujra? Wa maana alhujr alkalamu albatil, musiseme maneno ya batili wakati mnapoenda ziara. Yaingia yapi kwenye ya batili katika kuzuru? Fayadkhulu fihi niyaha, kwaingia kwenye hilo kuombolea, kwaingia kwenye hilo kuombolea. Usiende kwenye kuzuru basi ukaanza kuombolea, mamangu nina sikitiko toka nikuzike mamangu, babangu nina sikitiko mpaka leo sina raha toka nikuzike. Huko nkuombolea, na hao ni maneno ya batili. Zidisha hayo ya kuharibu kabisa, uende pengine unapiga kelele, mamangu, mamangu ilikuwa hivi, mamangu ilikuwa hivi.
Maneno ya batili. Mafhumu? Kwa nini si sharia hayo? Kwa sababu tuko kwenye dini na katika ibada, na hayo hayaingii katika ibada. Twende tu taratibu taratibu. Kama yadkhulu fihi tasakhutu lqadari, kama inavyoingia mtu kutukia kadari, kama ambao umetukia kadari. Mwenyezi Mungu habahatishi katika kupitisha jambo, jalla jalalu, na alipitishalo la usawa na la uadilifu. Na mwenye kupitishiwa jambo ni asalim amri, asema alhamdulillahi, lililopita si la maonevu, lililopita ni la usawa. Na hayo hutupitia, hupita Mungu akantukua mwanao, hupita Mwenyezi Mungu akaja akatukua pengine kwenye nyumba, kwenye familia watatu wanne, akakutukulia mamako na babako, ukabaki katika ardhi wewe peke yako, huna mamako. Lakini wasema ni uadilifu, ni usawa, si makosa, ni amana hii pia nilipewa, na mwenye amana akitaka amana yake popote huitukua, na wewe huna haki ya kukasirika. Twafaa tuishi kinamna hiyo, kwa sababu hayo si mambo ya mafungamano ya mtu na mtu. Hayo ni mambo yanayofungamana na mtu na Mungu wake. Alokupa vana, alokupa neema si mtu, alokupa vana na neema ni Mungu. Maadamu alikupa ni amana zake, amana zake atakuja kuzichukua. Wewe sema alhamdulillahi rabbil alamin, na uwe na subra na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndipo pale Mtume asema ajabu kwa jambo la muumini, mambo yake yote ni kheri. Ni afikiwapo na mazuri akashukuru ikawa ni kheri kwake, afikiwapo na misiba akasubiri ikawa ni kheri kwake. Faulu kwenye hapo, usifeli na kufelishwa venye kukufurahikia kisha wakikuona umefeli. Wakati atakapokujilia kukufelisha, haji kwa sura ya kuwa nkufeli wewe, huja kwa sura ya kuwa ataka kukufaulisha. Hakadha Sheikh, tukua ufahamu mzuri kwenye fiqihi ya Qur'ani yako. Twende. Wa minal batili aidan, na katika ya batili vile vile katika kuzuru makaburi, alistighathatu bil mauta wa duauhum, ni kutaka misaada kwa maiti na kuwaomba wao. Maiti hawaombwi, maiti huombewa. Huendi kumuomba maiti, hataki Mungu ende ukamuombe maiti. Ukenda kumuomba maiti, maneno yako si dini tena, maneno yako si ibada tena, ushaharibu. Muombe Mungu wa maiti amsamehe maiti, na maiti ahitajia maombi yako kama chakula chake kuliko wewe kumuhitajia maiti. Mungu atupe fahamu nzuri inshallah, tufahamu haya kwa sababu tumefika mbali, tena mbali mno katika ibada ya kuabudu maiti na kuabudu makaburi na kutaka misaada kwao kuliko sisi kuwasaidia wao kidua, kwa mujibu wa sharia ya Mungu na mtume wake. Waislamu watukufu, ziyaratul quburi laha anwa'un thalatha. Kuzuru makaburi kuna sampuli ngapi? Hatua kwa hatua jamani. An-naw'u al-awwal az-ziyaratu ash-shar'iyya, kuna kuzuru kaburi kisheria. Ya pili az-ziyaratu al-bid'iyya, kuna kuzuru kaburi kibid'a. Ya tatu az-ziyaratu shirkiya, kuzuru kaburi kiushirikina. Mangapi hapo jamani? La kwanza kuzuru kisharia, la pili kuzuru kiuzushi, la tatu kuzuru kiushirikina. Sitashambuliwa mimi peke yangu kwa haya, sitashambuliwa sote, kwa sababu sauti zote zimeingia, lakini ni sauti za kisheria, sauti za kutaka ibada itakiwavo kufanyiwa mwenye ibada.
Kuna kuzuru kisheria tukutakako sisi, kuna kuzuru kibid'a hatukutaki, kuna kuzuru kishirikina hatutaki kabisa. Tayib, haya, kuzuru kisharia la kwanza, wahiya ziyaratul quburi, ni kuzuru makaburi. Min ajli duai lil amwati, kwa ajili ya kuwaombea maiti. Min ajli duai lil amwati watarahumi alaihim, na kuwaombea nini? Kuwarehemu, Mungu awarehemu. Watadhakkuril akhirati, na kuikumbuka akhira, kwa sababu unayemwombea amekuchangulia na wewe uko nyuma yake. Hiyo ndio ziara ya kisheria. Ya pili, ziara ya kiuzushi, wa hiya an tuqsada alquburu, ni kukusudiwa makaburi. Watuzara lilibadati indaha, na kuzuriwa kwa ajili ya kufanya ibada mbele ya makaburi. Allahu akbar. Liqiraatin, kwa kisomo, kwenda kusoma, au salatin, au swala, au dhabhin, au kuchinja, wa ghairi dhalika, na mengineo, jaza wewe na yashajaa husukasuka. Dhannan anna lilibadati indaha maziya, ukidhania kwamba hii ibada ina upambanufu fulani, lakini je, ni ibada hiyo? Hivyo hivyo naambia taratibu taratibu. Kusoma Qur'ani ni ibada, si ibada? Safi. Kuswali ni ibada, si ibada? Safi. Kuchinja ni ibada, si ibada? Nimeuliza mumenijibu, na zote ni ibada kwa haki ya neno la Mungu alivyosema kumwambia Mtume, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Ya salam. Sasa ikiwa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin au lil amwati ajma'in? Hela sijasikia. Lillahi rabbil alamin, si lil amwati ajma'in, si lil amwati ajma'in. Si yako wazi maneno meupe jamani. Sasa swala huswaliwa Mungu wapi? Misikitini au wapi? Ama ardhini, na ardhi yote ni twahara, pasipokuwa wapi? Ardhi iliyoko makaburi. Hakutaki hapo kufanyiwa nini? Kuswaliwa. Kuchinja, twatakiwa tuchinje wapi? Pahala popote ambapo hapana shaka. Ukichinja pahala ambapo pana shaka, licha kuchinja pahala ambapo pana shaka, wewe waambiwa kuihifadhi akida yako pahala ambapo palikuwa pakichinjwa hapo, kuchinjiwa asiyekuwa Mungu, hufai wewe kwenda kuchinja hapo kunchinjia Mungu wako. Ni mchezo jamani? Hii ni dalili ya kwamba kuwa twakingwa kisheria. Ikinge kisheria. Mungu akukinga kisheria, usinivundie sharia yangu kwenye lolote, usipache nafasi ya kuivunda sharia, uketi kwenye dunia ya mwenye sharia salama salimin, uondoke ukupokewe huko salama salimin, kwa kuwa hukumuudhi kwenye lolote alokupangia yeye ramani. Jamani, tumekubali hapo, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, tena la sharika lahu, Hana mshirika. Hutakiwi kunshirikisha Mungu kunchinjia mtu na huku wanchinjia Mungu, kuchinjia pango na huku wanchinjia Mungu, kuchinjia maiti na huku wanchinjia Mungu. Hakutakiwi hivyo. Kuchinja chinja kwa ajili ya Mungu tu. Ukiniambia mbona mgeni akija hunchinjie, ndini ni ibada ya ikramu ya wewe kunkirimu mgeni atakao Mtume, na Mtume ndiye mfafanuzi wa dini hii. Mwelewa ya kuwa kintindia mgeni nimentindia ni ikram, kuna konridhi Mungu na mtume wake. Madalilu ala dhalika, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Tukipata amri hiyo toka kwa mtume, tukintindia ngeni ini unena kutindia maiti, kutindia watu, kutindia marohani, wewe mbona wewe kia wageni untindi, nkwambie nini? Sitanyamaka kuangalia tu, sintindie muove ukwayo hasa achovelewa bila kichove sintindie. Lakini hiyo ni mafhumun khati, ni ufahamu wa makosa. Mimi hukwambia nini kuhusu kutinda kivipi, nawe wanijibu vipi kuhusu hilo hilo la kutinda, ambako kote huitwa kutinda kwa ajili ya Mungu. Mbona imeanza mankana yu'minu billahi, mwenye kumwamini Mungu na mwenye kumwamini na kuamini siku ya mwisho na nkirimu mgeni wake, ni kwa kuwa bado uko kwenye ramani ya nini, ya dini. Tayib, kwa hivyo hatindiwi mtu, haswaliwi mtu. Mafhumu? Yote kule ukenda maziarani, unalolifanya lifanye kwa ajili ya Mungu. Na hapa utanambia, lakini mbona qiraa si kisomo? Ni kisomo. Swala si dini, ni ibada, ni dini. Nishachangulia kukwambia isome kul inna salati mpaka mwisho. Hufanyiwa nani? Hufanyiwa lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo sisi tusimame hapo hapo, tukenda makaburini kuzuru, tuzuru Kiislamu, tuzuru kidini, tuzuru kiatakavyo Mungu na mtume wake. Waislamu watukufu, ziara hizi za kukusudia makaburi kiibada bid'atun, ni bid'a ile ya pili ambayo hatutaki. Wahia min wasaili shirki, tena ni katika barabara za kukupeleka kwenye ushirikina. Na kuna mlango uliohusishwa na wanavyoni wa usulul fiqh, babul ghayati wal maqasidi. Huo ni mlango babul ghayati wal maqasidi, ni alwasailu kwenye almamurat, ama alwasailu kwenye almanhiyat, na hukumu itagonga hapo kupitia kwa alwasail. Wasila wako ikiwa kukupelekea kwenye jambo la amri, hizi barabara uzizochukua zote hupewa thawabu. Barabara utakazozichukua kukupeleka kwenye dhambi, hizi barabara zote wapewa dhambi kwa mlango wa alghayatu wal maqasid. Sasa hebu mambo yapelekwa kiusomi na hufanywa na wasomi, na tunawatakia kila la kheri kwenye kuyageuza hayo na kuwageuzia watu hao hayo, ili watu wafahamu wendapo, wafikapo, patakiwapo kufanya. Jambo la tatu ni ziara ya kishirki, wa hiya ziyaratul quburi liduai ahliha, ni kuzuru makaburi kwa kuwaomba venye makaburi. Wal istighathati bihim, kutaka msaada kwao, au lidhabihi, ama kwenda kuchinja kwenye makaburi, Au nadhiri lahum, ama kuwawekea wao nadhiri na mengineo, min alibadati allati la tasluhu illa lillahi, katika ibada nyingi ambazo hazisilihi kutendwa isipokuwa zasilihi kutendewa Mwenyezi Mungu. Wa hadha shirkun, na hii ni shirki. Sasa kuwa na tahadhari katika hizi barabara za kukufikishia huko. Kwenye dogo ndilo linalokuza makubwa. Sasa huyeyushwa madogo ili yasikufikishe kwenye makubwa. Hakadha shari'atuna algharra, kullu alhawadithi mabdaha minan nadhari. Umeanza kwa matokeo yote huanza kwa kuangalia tu. Wa mu'dhamu nari min mustasari sharari, na moto nkuru kwa tete ndogo ndogo. Sasa antete tu, ngoja baada ya nusu saa na upepo huu. Sasa mapema tete zile zizime. Ukisema antete tu, mara hauzimiki tena. Kesho upanga mazishi ya watu na wengine kuwapeleka maspitali. Wala qaddara Allahu dhalika, na ikija takdiri fa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu. Sisi tuko kote ili tusiondoke kwenye mstari wa kumwamini Mola wetu wa haki kwenye lolote. Usizuru makaburi kwa lengo la ushirikina, kwa lengo la kutaka misaada kwao, kwa lengo la kwenda kuchinja hapo, kwa lengo la kwenda kuvusa nadhiri hapo, miongoni mwa ibada ambazo hazisilihi kabisa isipokuwa zasilihi kumfanyia Mungu. Hilo ni shirki. Kwa hivyo kwenye kuzuru kwetu haya hayakosekani kupatikana. Imma litapatikana kuzuru kwako kisheria, na laweza lisikosekane kuzuru kwa mtu kiuzushi, na laweza likapatikana kuzuru kwa watu kiushirikina kabisa. Na haya yaonekana leilan wa nahara, jinsi makaburi yafanywavo, na Mungu wa makaburi akakosa haki hiyo ya watu wanayoyafanyia makaburi, kumwacha Mungu wa makaburi. Tayib, twende kwenye neno la Sheikhul Islam. Sheikhul Islam asema faziyaratul bid'iyati, ziara ya uzushi, mithlu qasdi qabri ba'dhi al-anbiyai, ni mfano wa kukusudia kabri ya baadhi ya manabii, wasalihina, na kukusudia makaburi ya baadhi ya wema, lisalati indahu, kuswali mbele ya hilo kaburi, au duai indahu au bihi, ama kuomba mbele yake hiyo kaburi ama kumuomba yeye. Tayib. Au talabil hawaiji minhu, ama kutaka mahitaji kwake, haja zako enda ukaziombe kwake. Au minallahi, au utake haja kwa Mungu, inda kabrihi, mbele ya kaburi la mtu fulani ambao wewe hufanya kwamba kuwa ni mwema. Awil istighathati bihi, ama kufanya kutaka msaada kwake. Awil iqsami ala Allahi ta'ala bi, au kufanya viapo vya Mungu kupitia kwa ule maiti wa nahwi dhalika. Huwa hilo, nani asema maneno haya? Ibn Taymiyyah. Min albid'i allati, ni katika bid'a ambazo lam yaf'alha ahadun min as-sahaba, hakulifanya yoyote katika masahaba, wala tabi'ina lahum biihsan, wala wale waliokuja baada yao masahaba attabi'ina biihsan, wala sanna dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulisunisha hilo, wala ahadun min khulafaihi rashidin, wala yoyote katika makhalifa wake waongofu. Bal qad naha an dhalika, bali kakataza hayo aimmatul muslimin alkibar, wanavyuoni wakubwa katika aimmatul muslimin. Kwa hivyo faala zairi, ni juu ya mwenye kuzuru kaburi, Ni juu ya mwenye kuzuru makaburi ataqayyudu bidhawabiti shar'iyya, adhabiti, ajifunge na yale madhabiti ya kisheria, fi ziyaratihi, katika ziara yake. Kwenye kuzuru kwako chunga yalodhabitiwa na sharia. Faziyaratul quburi lil'tibari, kuzuru makaburi kwa kuzingatia, watadhakuri lmauti, na kukumbuka mauti, waduai li ashabiha, na kuwaombea wacho wa makaburi, mashrua, hilo limewekewa sharia, hayo yakubalika kisheria sawa. Ma yushrau inda ziyarati alqubur, lililowekwa sharia katika kuzuru makaburi, wa ma la yushrau, na ambao hayakuwekwa sharia. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maona tulivyoanza muhadhara mpaka tulipo kuwa na tanabuhi. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuallimu ashabahu, huwafundisha masahaba zake, idha zaru lqubura, wanapozuru makaburi, an yaqulu, waseme, an yaqulu, waseme, assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina walmuslimin, amani iwe juu yenu nyinyi waumini na Waislamu mulioko kwenye hao majumba, ahla diyari min almu'minina walmuslimin. Wa inna insha Allahu bikum lahikun, na sisi akipenda Mungu tutakutana na nyinyi. Nas'alullaha lana walakumul afia, twaomba kujiombea sisi na kuwaombea nyinyi afia. Waweza kunena afya gani unaomwombea maiti aliyokufa? Kuna afia ya kiakhera kule, kuna afia ya kiakhera kana ambao kuna uhai wa kiakhera. Sasa sisi twajiombea afia kwenye maisha yetu haya na twawaombea afia kwenye maisha yenu ambao hatuyajui, tutayajua kila mmoja mwenyewe endapo afikapo. Safi hapo jamaa. Walam yuallimhum, Mtume hakuwafundisha wao, an yaqra'u lfatihata, wasome Fatiha, au ghairaha min alqur'ani, ama mengineyo katika Qur'an. Hakuamrisha hivyo. Na nani mjuzi wa sharia kumshinda Mtume Muhammad? Hamna. Nani mjuzi wa kuisoma Qur'ani kumshinda Mtume Muhammad? Nani mwenye kujua pafaapo sisi kuisoma Qur'ani na pasipofaa si kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ingekuwa lafaa hili la kul huwallahu 11 na Yasini 40, ama utakavyo mwenyewe kwa sharia mifukoni mwako, ama sharia ya wale unavyowaamini vashirika wako wakuwekeao sharia bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alijua hili lipo na lastahiki, huwa a'lamu nnasi biqiraati kitabillahi, angeliziporomosa Yasini, angeliziangusa kul huwallahu 11. Lakini hapa pana dini na atakayafanywa ya dini. Dini ipi? Dini ni hii: ukienda unatoa salamu, ukienda unawatakia maghfira na mengineyo katika al-ad'iyatul ma'thura, dua zile ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tu kwa roho safi, hapa Mtume aliwafundisha maswahaba zake ya kunenwa maziarani, kasida za samai ndiyo yalofundishwa kunena maziarani. Sikulenga sharia kwenda kuzuru makaburi Kuko la Mtume kwamba kutokewe na mabendera na magoma na mazefe mpaka tungie maziarani, liko hilo? Hatujaliona, au si? Kwenda kujipanga katika maziara, kila mtu kipembe chake akawa ameteka kweli kweli, kisha na watu wakawa wameweka makasba kwenye midomo yao, na huku huimbwa kasida za samaa. Hakadha allama rasulu ashabahu, ndivyo Mtume alivyowafundisha masahaba zake, alivyofundisha Mtume. Haya, safi. Liko lililofundishwa na Mtume, liko lililofundishwa na Mtume ya kwamba tusafirini sisi kwa lengo la kwenda kuzuru makaburi. Liko, tumeliona, tumelisikia alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alitufundisha nini? Alitufundisha safari ya mtu ni asafiri kwa lengo la misikiti michache, ili uende ukapate fadhila za misikiti hiyo, upate na neema ya kuswali hapo, kwa sababu pana laki kwa swala moja, swala tano itakuwa ngapi? Famateza. Pana 500 kwa msikiti wa Madina, pana 1000 kwa msikiti wa Madina, na pana 500 kwa Masjidul Aqsa. Hivi ndivyo tunavyotukua mafunzo kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na lisipingike ya kwamba umekwenda ni ziara ya misikiti, kisha pia ukenda ukamzuru na mtume sallallahu alaihi wasallam, ukenda ukamsalimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukufunga safari kwa lengo la kaburi, umefunga safari kwa lengo la msikiti. Ndivyo alivyotufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yote ikiwa yapo katika masala ya ziara, zitazameni ziara zetu zilivyo na ziara ambazo zitakiwavyo. Kisha kuzuru ni wakati wowote, siku zote, miezi yoyote, ama kuna uhusisho wa siku fulani, ama uhusisho wa mwezi fulani, ama uhusisho wa mwaka fulani. Kitu ni ibada, si wakati wowote, siku yoyote, mwezi yoyote, au sivyo? Sasa hili la kuhusishwa mwezi fulani, nimechangulia mwanzo kuhusishwa pahala pa mambo yanayohusiana na ibada ni haki ya nani? Ni haki ya nani? Ya Mungu na Mtume. Kuhusisha namna ya ibada hii ifanywe hivi, nani? La ilaha illallah, ni Mungu ndiye mwenye kutufundisha. Hata katika chaguo, kwenye masala ya kuchagua, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu asema Allahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ahusiana naye, huumba atakavyo, huwezi kukosoa kwa mtu alivyo kwenye umbile lake, na huchagua atakavyo kwenye malaika, kwenye wanadamu, kwenye siku, kwenye miezi, kwenye nyakati, kwenye riziki. Hufanya uchaguzi yeye mwenyewe, na ni uchaguo wa sawa. Wewe huna haki ya kuhusisha. Sisi tumehusishiwa kufunga 29 ama 30 kulingamana na ramani ya muandamo wa mwezi, lakini ni hapo hapo, ima utafunga siku 30 ama siku 29. Takhsisi ya hisabu ya masiku, ayyama ma'dudat. Nani alohusisha? Waweza ukasema si yeye Mungu alosema faman tatawwa khairan fahuwa khairul lahu, basi badala 29 tachia moja iwe 30, na badala ya 30 tachia na mbili ziwe 31. Ndako hao ndanyanya nda si ya Mungu.
Lakini ya Mungu ni hapo kwa ramani ya muandamo 29 ama nini. Hii yamaanisha kwamba kuhusisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikilizeni niwasomee haya niliyokusudia hasa, niyasome kwa utaratibu, tena muashike vizuri. Na naaga baada ya kusoma, rafiki yangu, ndugu yangu alioishika bendera ya sunna kwenye mji wa Mamburui, Sheikh Yusuf Omar, Mungu amuhifadhi, najua atasikia mwisho wa kufunga darasa niliyosoma haya, hataniacha mpaka nimpe, lakini kwanza simpi mpaka nimsumbue, kisha tampa. Hii habari taipata. Sikia vizuri. Mtume popote ukinsalimu salamu hufikishiwa. Mtume popote ukinsalimu salamu hufikishiwa. Na twataka tumsalimu Mtume saw salam, na twamswalia Mtume na kumsalimu. Si haki venye kunena kwamba kuwa kuna wachu hawanswali Mtume. Tataye kumswalia Mtume, tataye kumswalia Mtume, tena hususwa kwenye siku ya Ijumaa. Tukiambiwa kwenye mwenye kumswalia Mtume mara moja huswaliwa mara ngapi? Na sisi kwenye swala tano vipindi vitano twanswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuogopa kwetu tuogopa kwamba kuliombwa Mungu na kuombwa Mungu huku mvatukufu wawili, mtukufu mmoja alochaguliwa kuwa bora kwa malaika na mtukufu mwingine alochaguliwa kuwa bora kwa wanadamu. Jibril aomba mbora wa malaika wote, Mtume Muhammad aitikia amin, mbora wa mitume yote na viumbe wote. Au sivyo hapo jamaa? Hebu mwane naye iombwe dua na mtukufu mwaminifu wa Mungu wa kubeba siri za Mungu jamani, yeye ndiye aombe, na Mtume Muhammad aliopewa risala aseme Allahumma amin. Dua hiyo itakuwa ikitakabaliwa kisampuli gani? Ndipo pale alipoomba, alipopanda kwenye dhivanguli za mimbari akasema, aangamie yule ambaye amepachwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani asisamehewe dhambi zake. Mtume asema amin. Aangamie alokutwa na wazazi wake wawili ikawa si sababu ya kuingia peponi. Amin. Aangamie yule ambaye taswaliwa asiseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Mafhumu? Sasa hii akishachi mimi niwe sinswali Mtume, nami nampenda Mtume kweli kweli, wallahi nampenda Mtume. Kwa nini nisimpende? Nimpende nani zaidi ya kumpenda Mtume? Baada ya Mungu pendo lake nampenda Mtume, na tutaitetea suna yake na tutaendelea kuitetea na kuweka bayana na ufafanuzi. Wasoelewa mambo Mungu awape taufiki ya kuelewa. Hatuna vita sisi, tunataka tuwe huru katika kuiandama dini, hatutaki tufinywe mpaka tuikhalifu dini. Nataka toa bayana kwa kila mwenye busara ya msimamo wa sunna kwenye kuhusu ziara. Jua ruhusa hakuna ya kufunga misafara kwenda kufanya ziara ya makaburi ya mbali. Hatusafiri kwa sababu ya kwenda makaburini. Aliruhusu Rasuli hili jambo la ziara kusudi wenye akili waikumbuke akhera, sikurudi ujahili wa ngoma na mabendera. Hizo kwetu si ziara, ni mambo ya ujahili. Kutukuza shairi mema ya alotuumba, sikuzuru makaburi kwa nia ya kuwaomba. Tizameni tafsiri ili mufahamu kwamba ya batili kuyapamba hakuyafanyi ya kweli. Ali bin Hussein Yamenyakwa hapa kwa nchungo ya ushairi, lakini ni ahadithi zilizonaswa. Ali bin Husaini alimuona rajuli mesimama kaburini kwa tumwa wetu Rasuli, akamzuia, kwani kuna sahihi kauli yake Mtume Rasuli ya kulizuia hili kaburi, sifanyeni yangu mimi kamaidi, majumba sigeuzeni makaburi ni kutadi, rehema niombeeni popote hakuna budi, salamu zenu akidi zitanifikia kweli. Hadithi Abi Daud ya kuizuru kaburi na sunani za Saidi huyo bin Mansuri hazifanyi la kusudi Muislamu kusafiri kwenda kuzuru kaburi ni jambo la fadhaili. Na hadithi ya Hasani Suhaili aloisema, alimuona yaqini yu nyumbani kwa Fatima, Suhaili yukaburini kwa Mtume mesimama, akamfunza kukoma la kulizoea hili. Alimwambia, kwa nini Suhaili nimekuona mesimama kaburini kwa Mtume wa Rabana? Memuuliza makini ili ampe bayana. Basi sikiza bayana zilizotoka za kweli. Bayana za kweli zasemaje? Akatemka Suhaili kujibu kwa kuheshimu, nimekwenda kwa Rasuli kumpa tumwa salamu, lakini Hasani mbili hilo hakuona tamu na kueleza ufahamu la haki na la batili. Ndipo Hasani aseme kwa ukweli na yakini, kumsalimu Mtume si lazima kaburini, kusudi ukasimame Mtume amebaini, popote ni salimuni, salamu zitawasili. Na kabisa wasiwasi Hasani aliutoa kwamba salamu halisi Mtume kufikishiwa, sisi na Waandalusi kwa hilo tu sawasawa, kuwapi kusafiriwa kusudi kwa jambo hili. Taka nkutoe shaka, waweza kusoma, waweza kusema pengine kimalindi malindi vile, kama vile wanavyosema kimombasa Mombasa. Mbona leo Sheikh Bahero amesoma mashairi? Nimesoma mashairi na kifua changu keupe. Kwa nini? Kwa sababu ni mashairi tuloanasa kwenye hadithi, si mashairi ya kijinga na kipuzi, ni mashairi kuna wepesi wa wewe kufahamu. Na shairi ziko zitakiwazo na Mungu, takamuelewe vizuri sana, kwa sababu Mungu ameweka sura akaita sura za waimbaji mashairi, lakini takauelewe mashairi gani? Washuarau yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun istithna illa alladhina amanu. Ma maana illa alladhina, isipokuwa waloamini. Kwa hivyo wako waloamini watakaochungo chungo zake sawa sawa, si mambo tu imba imba upuzi upuzi, mambo yasiokuwa maana. Hayo yote pia hutoa katika murua, lakini taka uelewe haya, na ukitaka takuonyesha hadithi zake. Funga kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, sema idha mata ibnu Adam. Kwa hivyo jamanini, zuruni Kiislamu, musizuru nje ya Uislamu takiwao kufikiri kiakili. Angalia, nikikwambia na kuona Saidi hapo, nakwambia una mafikra, nataka nitoe kipindi cha hichi dakika wa maswali. Nikikwambia mbona wafikiria hivi, huwa mmekuonaje mpaka nkaleta statement hii? Nataka ufahamu mzuri. Nikikwambia mbona wafikiri hivi, nimekuonaje mpaka nitoe statement hii? Mbona wafikiria hivi? Nani atanijibu? Haraka haraka ili mwape nafasi mniulize. Umetulia, umetulia hunena, umetulia kinyaa, umetulia kimwa mwanecho. Kwa hivyo ukikuona umetulia kimya, takwambia Mbona una mafikra hivyo? Siwezi kukuona uko pahala hunena kana shirikwi. Kisha mikanena kwamba kwa mbona huna mafikra namna na hunena mpaka kwa kuusa mikono, hunena kwa kuusa mikono. Kisha minena we mbona ufikiria hiya? Uwe mwenye kunusa mikono tanena we shekhe ndakubanduka sasa. Imeufanyayo naona huku nkufikiria sichuneneshe. Tukubaliana kiakili mbali kidalili. Kiakili mwenye kufikiria huamua kanyama kimya, na ukiamua kunena huneni kwa sauti, huwa pengine unena peke yako. Naweza kunena we mbona mafikra paka amekupeleka hunena wopweke, hicho nkisha jununu fununu, au sivyo jamani? Mtaka haya na ukubalika kiakili. Sasa utanambiaje tumelitukua jeneza kisha kuna sauti za Qur'ani ama sauti zozote ama kuna maneno, kuna na maneno ya kidunia mpaka huwa huzika hapa. Sisi sikuyaona kule kwetu tu, hata hapa niliyaona wakati nilipohudhuria mazishi ya Sheikh langu Sheikh Muhammad Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kulikuwa kuna na watu wazungumza, wala siye pekee, na kwa mashekhe wengine na wasiokuwa mashekhe, huwa huzikwa na huku hunenwa. Fikira ya kulifikiri lile la mauti liko kwapi kwa mujibu wa mafunzo ya mtume wetu? Mpaka hapo tu. Ukinena hata kama husoma Qur'ani kwa mobile, ndio husoma na wataka ufikirie na kufikiri. Angalia, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liman liulil albab. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman. Hi yadhkuruna Allah, sikunena yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Naam, wa ala junubihim wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Waweza ukawa macho yako mbinguni na pengine ukasema subhanallah, wafikiri mbingu. Leo hapa sakafu tulikuwa na wasiwasi mpaka iwe na pila mbili iziwie. Angalia, iziwie hii mbingu hii, angalia, iziwie hii mbingu hii, hii mbingu iliyochufunika, hii mbingu iliyofunika, hii sakafu hii ambayo ni mbingu iliyochufunika. Allah. Safi hapo jamaa. Yani hapa ni usipate tabu. Useme tu kwamba kwa sakafu inda kuva mbingu. Sakafu inda kuva mbingu. Ni huyu nani hata sina wasiwasi. Sasa hii mbingu hapa iliyochufinika mpaka kwa pila hii ndio ichuzuie, hatuna wasiwasi. Lakini leo mbingu ya kushinda sakafu za ulimwengu nzima, mbingu upeo ito. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, tunaiangalia bighairi amadin tarawna. Hao hukupa mafikira kweli kweli, na kwenye kukupa mafikira itazusha natija, ima kurudi kwa Mungu. Na hapa kwenye vifo vingi sasa twazika kila siku balaa nini. Sasa kwenda ili kupatikana tafakuri, na tafakuri mpaka uipe nafasi roho yako iwe makini kwa kulifikiria hili na huyu. Kunena hakuji kwenye fikra. Hebu hapo tumia akili tu na dalili kwanza, iweke ni akiba maneno. Moja. Mbili, pia mkochi mtume wako kwa alilolitemka, useme kwamba kwa mantuki ya hapa mtume katemka hivi: idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin, au waladin salihin, au waladin salihin. Ndicha hiyo. Hakusema au waladin salihin yaqra'u lahu. Kisha akasema mtume, someni Qur'ani kwenye majumba yenu.
Someni Qur'ani kwenye majumba yenu, musiyafanye majumba yenu ni makaburi. Nipe umafuhumi unaoitwa mafhumul mukhalafa hapo. Someni Qur'ani kwenye majumba yenu, musiyafanye majumba yenu makaburi. Ina maana makaburini hakusomwi ku basi mimi ni hodari au wewe ni hodari kushinda Mtume? Ina maana makaburini hakusomwi Qur'ani. Someni Suratul Baqara kwenye majumba yenu. Ukisoma Suratul Baqara katika majumba yenu, shetani haingii nyumba ilosoma sura, na hakuna vachao mashetani kama sisi. Mende akiangusa ikopo na nyumba indangiwa na jini, na ukienda ni iboye liko ndani la ikopwa. Jamani, tachochomoa au si? Na waweza kusema mukilala mukilala mukilala, rudisheni taa zile taa za zamani, kama nitaka kikwechu taa za kandili zirudisheni, fungeni na milango. Iko katika Sahihu Muslim. Kwa nini? Ukifunga mlango, shetani hangii numba ilofungwa mlango. Mimi kisha kupata hili kwa Mtume usema shetani hangii numba ilofungwa mlango. Ukija ukaniambia Sheikh, mwanga akija na shetani yake upuliza po ukuchani hata si mlangoni. Kwambia hao ndako enda nao mitaka Mtume ya kwamba kwa mlango ukiufunga hangii. Si hao mambo, si tuketi ni mezani tu tuyatumie kiakili aliyozungumza Mtume jamanini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam naj'al lahu walisanan wa hadaina. Hachufai sisi mbona huicha familia yako leo siku ndoni chufikirie mustakbali wa maisha yetu. Hukai wewe kufikiria na familia yako ndoni, tuifikirie ni mustakbali wa dini yetu, mambo amechacha. Au sivyo jamani? Sasa angalieni jamani, wallahi ndugu zanguni, aniungaye anipingaye, wala sitaki kuungwa hivyo. Nitaka umuunge Mungu afae kuungwa kwa wote na umuunge Mtume. Mimi mniunge kwa jambo gani? Lakini unga linenalo kwa sawa anayoitaka Mungu. Sasa mfano mimi nasema Mtume Muhammad tumpendaye, tumuitaye as-sadiqul masduq, asema mkifunga lango shetani hangii. Wewe ukawa hunipa tawili ya shetani kungia. Sasa wewe upingana na Mtume? Hapa takofikiria hapo hapo, usiseme kwamba kwa Bahero ndio machacha yake. Sina machacha, wewe ndio ni machacha. Wataka kunitafutia shetani kipembe kwa nguvu, na kila pahala Mtume kwamba kwa hangi hangi hangi. Wewe usema kwamba kwa aweza kuingia kwa dirishani, aweza kupuliza ukucha ukafanya, maana yake ukucha haukujengwa kwa uzuri, umekuwa lifti sasa. Fwa shetani akiingia fa hurud. Tartibuni jamani, tartibuni, tartibuni. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi nataka aungae na apingae, nataka asikilize kisha aweke nia ya kutaka usawa. Mungu atakuongoa kwenye usawa. Tuzuruni Kiislamu, tuzuruni makaburi, ili tusiondoke katika ramani ya dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa jazakumullahu khairal jazaa, kwa usikilizaji wenu.